Uongozi mzima, waandaaji, pia nimshukuru Mwenyezi Mungu, management yangu, na mimi kama mnavyofahamu nimeshinda kipengele cha Best Brand Ambassador of the Year, ambayo kila mtu nadhani anajua kazi ninazozifanya kama balozi, na nimebahatika kufanya kazi na baadhi ya makampuni katika nchi yetu na makampuni makubwa sana. Na kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia nashukuru kampuni ambazo zimenipa kazi, kwa sababu ni kwa ajili yao kuniajiri mimi ndio nimeweza kupata hii tuzo leo hii. Na nimeshukuru pia kwamba ninachokifanya kinaonekana na nakuwa pia appreciated for it. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru waandaaji, nashukuru management yangu. Yes.
Okay, umekuwa issue za ubalozi zimekukeep busy sana mpaka masuala ya kuigiza na hata music pia umekuwa ufanye.
Yeah.
Ni kweli kwamba ndio ratiba ambayo inakubana sana?
Mimi kila kitu ninachofanyaga huwa kinaenda na ratiba. Nimeshasema hivyo mara nyingi sana. Na pia music for me ilikuwa ni phase, naweza nikasema it was just a hobby that I had to do. Yes, kwa hiyo kwenye muziki sidhani kama nitarudi huko tena. And yes, kwa hiyo tutaangalia dunia inatuofa nini kingine. Yes.
Nikupongeze kwanza, wewe ni miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambao wamekutana na mastaa wakubwa sana wa muziki Marekani kama Gunna.
Thank you. Yeah.
Mazungumzo yalikuwa ni kuhusu nini na vipi, pengine labda kuna chochote tutegemea kutoka kwako na kwao?
Tulikutana kwenye tuzo za mziki za wasambazaji wa mziki na tuseme za mziki in short kule Marekani, na nikipata opportunities huwa na connect naongelea baadhi ya vitu, na mimi sio pia mpenzi mkubwa wa kusema vitu kama bado havijawa, lakini nachoweza kusema ni kwamba the future is promising. Yes.
Hamisa, hii kwako kama mwana muziki wa kike, lakini balozi mzuri wa kike mwakani, kwa taarifa hii wewe umeichukuliaje? Lakini pia kuna wale ambao wanakuangalia wewe kama role model wao, unawaambia nini?
Nashukuru, nimeshasema nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru kazi ninazofanya kuonekana, na kwa neno lolote ambalo naweza nikawaambia watu huko nyumbani, naweza nikasema kwamba wasikate tamaa, changamoto zipo katika maisha, lakini tumwamini Mwenyezi Mungu, tufanye kazi kwa bidii na tujiamini pia sisi kama chochote ambacho tunataka kukifanya kinawezekana. Yes, na tusikate tamaa kwa sababu unajua maisha sio kila mtu anayo rahisi, na maisha kuna changamoto, kuna mitihani. Mitihani tumepewa sisi binadamu. Kwa kukutana na obstacles, kukutana na changamoto za kwenye maisha yako, basi usikate tamaa, kwa sababu naamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango kwa kila mtu. Yes.
Watu wanajiuliza pengine mashabiki, connections za Hamisa zinatokana na kitu gani? Ana connect, anafanya ma events nje ya nchi pia mpaka Marekani.
Nadhani kuchapa kazi. Ndio nikasema kwamba kuchapa kazi, ukifanya kazi utaonekana. The more unapofanya kazi, then the more jina lako linazidi kuongeleka, linazidi kuonekana na unapata kazi. So naweza nikasema hivyo. So sikusema kwamba labda niliamka tu asubuhi nikachaguliwa. Hapana, watu wapo, watu wengi sana. Lakini mimi nafanya kazi. Kwa hiyo ukifanya kazi ni rahisi kupata kazi. Yes. Asanteni sana jamani.
Long process. Kujenga brand sio kusema nimepostiwa mtandaoni, nimevuma na mimi nimekuwa brand. No. Brand minimum inachukua mwaka mmoja na nusu kujenga. So if you think umepostiwa mtandao unajulikana, you are now a brand, you are not. Why brand inachukua muda mrefu? Kwa sababu brand inahitaji kitu kimoja, consistency. Consistency of messaging, consistency of relationship, consistency of quality. Hivyo vyote ndio vinajenga brand. Why? Kwa sababu brand ni gusa moyo wako. Brand ni hisia, tapping into emotions. Building a relationship na wateja wako au walaji wako in emotional level, that is what we call, hamna hata maji mezani unywe. What do we call that? Brand. So brand is emotion, something to do with emotions. Ndo maana people choose Rolls Royce over Toyota. Why? Look at Rolls Royce. Wakati Rolls Royce anatengeneza gari lake, first of all ameonyesha kitu kinaitwa personalization. Wakati Toyota wanatengeneza, wanaonyesha industrialization. Toyota anaonyesha mashine zinatengeneza gari, Rolls Royce anaonyesha watu wanashona leather. Where will you choose? Someone who has taken time to make the product for them.
That's important. Tanzania, product zetu ndio kitu pekee kinacholeta sokoni. Tukiondoa product, what do you have? Tukiondoa huduma yako, what do you have? Nothing. That's why even in social media, ukiambiwa post something more than your product, you don't have anything to post. Kwa sababu all you do is relating your product, relating your service. So watu wanaona you don't have anything else. Ingekuwa tuna kalamu tungechora duara kubwa. Katika lile duara kubwa, katikati ya duara kuna kaduara kadogo. Kale kaduara kadogo ndo everything you ever been doing in your business. And the biggest cycle is what we call branding. Branding is customer service. Branding is quality product. Branding is good feedback. Branding is quality content. Branding is the connection you have with people. That is branding. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye neuroscience of marketing, tunazungumza hivi: tap into people's emotions, not their logic side. Because marketing is all logic. If you tell me now, buy another car, I'll say, ah, why do I need another car? I have a sustainable car. But if you tap into my emotions, you say, Duka Huru, you've been a good speaker. Right now, ukiwa na ka Mercedes, bro, will add something. Now that is tapping into my emotions. Hello? Now, ukiona Gucci, Versace, Rolls Royce, those people, what they try to do is they tap into your emotions. Look at the advert. Rolls Royce anapiga matangazo yake kwenye position gani? Private airstrips, yacht. Hauwezi kukuta Rolls Royce imepakiwa sehemu kichochoroni ikapigwa picha. Why? Going to people's emotion is going to their pain point areas. Hakuna mtu ana struggle duniani kama kulinda dignity yake. That's where Rolls Royce is tapping. Where is your product or your service tap into? Have you ever think of where your product is tapping their life? Ni unagusa maeneo gani ya watu na bidhaa yako? Where? Hauwezi ukapata pesa mpaka uelewe wasiwasi wa mteja, na uwezi ukaendelea kuuza mpaka uweze kumwaminisha ule mteja kwamba mimi ndo mtu pekee, I will sort your problems. Now that is what we call branding. Hello? Now, wewe nikupe mfano mzuri ambayo you always find it na hujawahi ku notice. Ushakwenda supermarket. Ukifika supermarket unakuta bidhaa zinazofanana tano. Let's say maji ya kunywa. So there are 10 bottles of water, same size, same quality and everything. Lakini kuna chupa la kwanza linauzwa 7,000, la pili 5,000, la tatu 1,000. Tutachukua lipi? A hand please. Chupa tatu za maji zinafanana zote. Bei ya kwanza ni 7,000, ya pili shilingi 5,000, ya mwisho shilingi 1,000. Tutachukua ipi? Ya shilingi ngapi? 7,000. Let me just go down and ask this guy why. Why 7,000?
Kwa sababu tunaamini itakuwa ina quality nzuri kuliko nyingine.
Any other choice? 7,000 choice. Thank you, lady. Ya bei gani nachukua na why?
7,000 kwa sababu ya brand loyalty.
Any other choice? Last one. Thank you, sir. Umetaka nikimbie bro.
Mimi nataka nikusaidie usikimbie sana. Kuna mtu hapa ameona aibu kusema, amesema inategemea na kabila. Muhaya atachagua 7,000 ila Mpare atachagua 4,000.
Amenifumba mdomo, acha nirudi juu. So why umechagua 7,000 na umechagua 7,000? You said because of brand loyalty, right? You said because of you believe it's the best quality. You're wrong and you're wrong. I didn't say which brand of the water. So, in branding kuna kitu kinaitwa the right price method. Haujawahi kusikia iPhone anatoa only one product with a single price. Anasema.